Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe George Kyando amesema vipodozi hivyo vimekamatwa katika doria iliyofanyika saa 8 usiku vikiwa kwenye gari T910 ABN aina ya Mitsubishi Canter ikitokea nchini Zambia na kuingia Tanzania kwa magendo. Kamanda Kyando amesema kuwa imekuwa ni matukio ya mwendelezo kwa shehena za vipodozi kukamatwa katika mpaka wa Tanzania na Zambia, ambapo amewataka wafanyabiashara kuachana na tabia hiyo.
Fanyeni biashara halali. Mimi nimeapa kupambana na kuhakikisha nakomesha kabisa biashara hii vipodozi haramu hapa hapa mpakani. Huku mpakani kuna biashara nyingi sana za halali. Kuna biashara ya mazao, kuna biashara ya bidhaa mbalimbali ambazo zimeruhusiwa kuingia nchini. Kwa nini mhangaike kuingiza nchini haya mavipodozi ambayo yamekatazwa kuingia nchini?
Aidha, Kamanda Kyando amesema kuwa hadi sasa gari hiyo mmiliki wake bado hajajitokeza na dereva aliyekuwa akiendesha ametokomea kusikojulikana. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoa wa Songwe limewatakia mfungo mwema wa Ramadhani Waislamu wote mkoani hapa, huku akiwatahadharisha vibaka waliojiandaa kufanya uhalifu itakapofika sikukuu ya Idi.
Wito kwa vibaka wasitumie kwamba Waislamu wamefunga, kwa hiyo watatumia nafasi hiyo, kwa sababu wenzetu watakuwa labda wana shughuli zingine za kuswali mara kwa mara na wakatumia nafasi kufanya uhalifu. Nao natoa onyo kwao, wajaribu waone tuko imara, na nataka niwahakikishie Waislamu wa mkoa wangu wa Songwe kwamba mfungo wao utaenda vizuri na watafungua vizuri.
Hata hivyo, dakika chache tu baada ya kutolewa tahadhari hiyo kwa vibaka, kamera ya EATV ikiwa barabarani ikashuhudia mwizi akiokolewa na polisi kutoka kwenye mikono ya wananchi wenye hasira kali baada ya kumkamata akiiba pesa shilingi 90,000 na kunusurika kifo.
Wenyewe wanaingia kwenye majumba kuiba, wanaiba TV, wanaiba hela. Sasa huyu leo unaona ilikuwa sio bahati yake. Ameingia kwenye nyumba ya mama mmoja anaitwa Mama Chenza pale. Kaingia chumbani, kachukua 190,000. Baada ya kumkamata hizo 90,000, hizo hela tumezikuta zimekabidhiwa kwa balozi pale.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Songwe, Manuel Kaminyoge, EATV.